Katika maeneo sasa hivi wanaokaa kwa muda, mazingira si mazuri, nakubaliana na wewe, na hususan wakati wa mvua, matope na kwa kweli maeneo si mazuri. Lakini naomba tuwe tuna subira. Huwezi kujenga halafu ukategemea kwamba kule ulipokwenda kwa muda nako kutakuwa kuzuri sana. Lazima tuhakikishe huu ujenzi hauchukui muda mwingi, tusukume kwa haraka ili watu warudi katika maeneo mazuri. Lakini hata hivyo haina maana kwamba huko ndo kuwe kuchafu kuacha. Hili ni swala la manispaa, tutahakikisha wanarekebisha mazingira huko kwa muda nako kuwe kuzuri. Maana juzi tulikuwa tunazungumza hapa, anasema bwana Mwanakwerekwe ishavunjwa, Jumbi bado haijajengwa, kule wapi Chuini hakujajengwa. Sasa mnataka tena kuanza na Mombasa, hawa watu watakwenda wapi? Ni kweli, ni kweli, lakini lazima tupime jamani, tupime kwamba hii shida itakuwa kwa muda mfupi, baadaye masoko manne matano yakiwa tayari tutakuwa tumesahau hii shida. Unapotaka kitu kizuri, basi kwanza uvumilie lile ambalo liko kabla yake. Na maeneo haya ambayo tunayasema ya muda, kwa mfano hawa watu waliokuwa hapa darajani wamelalamika sana wakati tunawaondoa, na kukawa kuna mjadala mkubwa katika mnajenga we mabati kila pahali sijui nini, ngoja kesho kutwa tufungue pale. Watasahau kwa sababu watakuwa na mazingira mazuri sana. Na lazima wakati mwingine serikali mnapofanya hatua kama hizi muelewe kwamba hatofurahi kila mtu, lakini dhamira iwe nini? Tunachokifanya ni bora, kitakachokuja kizuri zaidi. Lazima tuendelee, lazima tuendelee na watu wawe na subira katika hili.